Taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Watazamaji mnatufuatilia kupitia Mkuti TV, ili wa kwanza kupata taarifa zetu bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Leo kuna mwanadada mmoja nimekutana naye hapa, ana story ya maisha yake ambayo ni maisha ya kweli ambayo amepitia changamoto kutoka utotoni mpaka alipofikia umri kama huu. Basi mpenzi mtazamaji, nisikuchoshe sana, basi twende tukamsikilize ana story gani au ana mkasa gani ambao ulimkuta katika maisha yake. Twende moja kwa moja. Dada, habari vipi?
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa. Habari ya maisha?
Njema.
Wapenzi watazamaji wanatufuatia kupitia Mkuti TV wangependa kufahamu labda wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Abisina Kiamba Loti, ila jina langu la ubatizo wengi wananifahamu kama Wema.
La wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa wilaya ya Lushoto mkoani Tanga.
Kwani Tanga.
Ndio.
Ndio kwa wazazi kabisa au labda ndio unaishi wewe kama wewe kifamilia au binafsi?
Ndio kwa wazazi wangu.
Sawa sawa. Na baba na mama baba wanakaa pamoja mpaka sasa hivi?
Hapana, mimi babangu alishafariki miaka mingi iliyopita.
Miaka mingi, ila mama bado yupo.
Mama yangu yupo.
Sawa, tunashukuru. Sasa hapa twende moja kwa moja kwenye mkasa ulionao ili watazamaji wanatufuatia kupitia Mkuti TV waweze kufahamu ni mkasa gani uliokukuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sawa. Mimi mkasa wangu ni maisha ambayo nimeyaishi kweli. Ni historia ya maisha yangu, na hii historia naitoa ili jamii ipate kujifunza jambo kupitia historia yangu. Na sitoi kwa sababu ya jambo fulani, bali napenda jamii ijue kwa unapopita katika changamoto ngumu, unapopita katika matatizo magumu, lakini bado Mungu anakuwa yuko pamoja nawe. Kwa mimi historia yangu ni kwamba nilizaliwa katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, na nikiwa mtoto wa tatu katika familia yenye watoto 6. Wakati nilipopata ufahamu ilikuwa ni mwaka 92 nikiwa na miaka 7. Baba yangu alinichukua tukaenda kijijini kwao ambapo ni sehemu moja inaitwa Kitivo Lunguza, ambako ni huko njia ya kwenda Mombasa. Wakati huo nikiwa na miaka 7 nilikuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo mwingine hawezi kuviona, lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kuviona. Tulienda kule nyumbani kwa baba yangu, nikawajua shangazi zangu, akanitambulisha kwa baadhi ya ndugu zake, kwa nikawa nimewajua ndugu wa baba yangu. Baada ya muda nikarudi Lushoto kwa mama yangu, baba akanirudisha, tukarudi pamoja. Tumefika pale nimekaa kama wiki moja.
Labda samani, kabla hujaendelea, huko Lushoto kwa mama yako ni sehemu gani, labda watazamaji waweze kufahamu?
Ni wilaya ya Lushoto, sehemu moja inaitwa Dochi, chuo cha mahakama.
Sawa sawa.
Ndio. Basi baada ya kurudi pale nyumbani kwa mama yangu nilikaa kama wiki moja, lakini kabla ya hapo ni mtu ambaye tayari shangazi zangu walikuwa washaniwekea kama matabaka. Yaani kama walikuwa wananiona kama mimi ni mtoto wa ajabu, labda mwenye kitu cha ajabu. Hali hiyo ilinipelekea nikiwa mdogo, lakini nilianza kutambua mbona wananichukia, ni kwa sababu gani? Basi mamangu mdogo alikuja akamuomba baba yangu pale. Kwanza babangu alianza kukataa, lakini baadaye akakubali. Mamangu mdogo akanichukua nikaja naye mkoani Dodoma. Nikaanza shule darasa la kwanza, nilianzia shule ya msingi Makole.
Hapa Dodoma ulikuja sehemu gani? Ulifikia sawa Dodoma mjini, ila ni maeneo gani?
Ni Makole pale kuna kanisa moja linaitwa Baptisti ambalo ni ukishavuka hili bonde la shule ya Makole, pembeni kuna kanisa ambalo lina miti miti mingi ya miembe linaitwa Baptisti.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Sasa hiyo ilikuwa ni mwaka, yani mwaka ule ule mwaka 92, ni mwaka huo huo. Ndio wakati nikaja hapo nikaanza darasa la kwanza. Wakati nimeanza darasa la kwanza nikawa naenda shule narudi, naenda shule narudi. Lakini wakati huo nikiwa darasani huwa alikuwa anakuja mtu, ila yule mtu alikuwa ni Mwarabu. Alikuwa anakuja ananiambia twende huko.
Mimi najikuta nimekaa naye nje ya darasa kabisa, yani tena sehemu yenye poli. Wakati tunaongea, baadaye anarudisha tena, rudi. Ananirudisha darasani, nakaa darasani. Muda wa kutoka, nikianza kuondoka, nakutana naye pembeni ya shule, kuna miti.
Huyo Mwarabu ni jinsia gani, wa kike au wa kiume?
Alikuwa ni wa kiume na jina lake nalikumbuka mpaka leo.
Kwa hiyo alivyokuwa anakuja darasani alikuwa anakuchukua kwa mazingira ya umepoteza ufahamu au ulikuwa na akili zako timamu na unajielewa au ulikuwa ni kwa namna gani? Mtuelezee vizuri.
Yaani mimi nilikuwa nikimuona, lakini wengine wote walikuwa hawamuoni. Alikuwa akija pale, anaweza akakaa na mimi karibu, akaniambia twende tuondoke, akanishika mkono kabisa tukaondoka, na mtu akaniona ninatoka, lakini sitoki peke yangu, tuko wawili. Niko mimi na huyo mkaka. Tunatoka, tukifika pembeni tu hivi ya barabara, ananiambia twende huu upande mwingine, lakini kabla sijavuka ninajikuta nimekaa sehemu ya peke yangu ambapo hakuna barabara, hakuna magari, hakuna chochote zaidi ya miti tu na majani majani. Anakaa anaanza kukupigia stori huko kwetu hivi, huko kwetu, ananipigia stori za huko kwao, lakini ukimuuliza kwenu ni wapi, anakuambia siku moja nitakupeleka, siku moja nitakupeleka. Sasa kila siku ananiambia hivyo. Siku moja alivyokuja akaniambia leo nitakuja usiku nikupeleke kwetu. Akaja usiku, akaja. Alivyokuja akanishika mkono.
Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Hosanna, amen. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Hosanna, amen.